Wamejeruhiwa vibaya baada ya ajali mbaya iliyohusisha matatu na trela katika eneo la Migaa, Salgaa, kaunti ya Nakuru usiku wa kuamkia leo. Hii hapa taarifa hiyo ya taanzia.
Watu watano wapoteza maisha yao kwa ajali baina ya trela na matatu kule Salgaa, kaunti ya Nakuru. Komanda wa polisi Ndanyi wa kaunti ya Nakuru amethibitisha kuwa matatu ya kampuni ya Eldoret Crossroad ilikuwa ikielekea Nakuru iligonga nyuma ya trela na kuua watu watano papo hapo.
Tunakuja vizuri tukiongea kwa gari and we were around 15, 11 to 15. So kufika hapo hivi tukaona gari dereva alikuwa amenyamaza, tukasema inafaa tuongeleshe huyu driver ni kama amelala, but now wenye walikuwa mbele na mimi nilikuwa nakaa katika.
Mercy Murgor, mmoja wa manusura, anasimulia kuwa abiria wote walikuwa ni sehemu ya kikundi kimoja cha maombi wakielekea kaunti ya Machakos kwa ajili ya mazishi. Murgor anaeleza kuwa wote walikuwa wakiongea hadi walipofika Salgaa walipoanza kulala. Mume wa Mercy, Salim Murgor, amesema kuwa alikuwa akisubiri kikundi cha maombi waje wamchukue Nakuru. Murgor anasema kwamba aliongea na mkewe majira ya saa 6 usiku alipomjulisha wameshaondoka Eldoret.
Niambie nikuje niwasindikize. So between saa 7, saa 6:30 mpaka saa 7 nikalala. So nikajaribu kumpigia kitu around saa 8, saa 8:30 hivi, so hakurespond na simu, so nikashangaa labda ni network. So baadaye mmoja wa wenye walikuwa kwa hiyo safari akanipigia akaniambia nikuje.
Afisa mkuu wa uguzi wa hospitali kuu ya mkoa wa Bonde la Ufa amethibitisha kuwa walipokea wagonjwa wanane majira ya saa 10 usiku. Alisema mgonjwa mmoja ambaye ni dereva alitibiwa na kuruhusiwa kurudi nyumbani.
Today, early hours around 4 a.m., we received a total of 8 patients from the Nkata RTA. So of the 8 patients, we were able to treat and discharge one patient home who happens to be the driver. The other 7 patients, they are stable.
Kagonya Gloria, Runinga ya Look Up.